Sasa mikopo ya kausha damu, kwa sababu serikali mlikuwepo bungeni, ni zamu yenu kuwasikiliza, alafu ili tujue bunge liseme nini kuhusu jambo hilo.
Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa kwa wananchi kupitia simu za kiganjani hutolewa kwa ushirikiano kati ya taasisi zilizopewa leseni ya kutoa mikopo pamoja na kampuni ya simu ambayo inafanya jukumu hilo.
Sasa kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba makampuni ya simu hayatoi mikopo. Moja, kama nimeelewa sawa sawa, hayatoi mikopo, ni benki zinatoa kupitia simu. Nimeelewa sawa sawa, Mheshimiwa Waziri?
Ni kwamba makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutoa mikopo wanachofanya, wanafanya partnership na benki yenye leseni ya kutoa mikopo.
Kama makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo na wananchi hawaendi benki, wanapata mikopo kupitia simu, maana yake mkataba uko kati ya benki na kampuni ya simu ambayo haina leseni. Sasa huu mkataba BOT unaukubalije kwamba wewe katoe mkopo wakati huna leseni?
Naomba niishie kwenye hiki kipengele cha kwanza, mwenzangu anayesimamia mitandao amalizie kwenye upande huo wa teknolojia. Sisi tunachokifanya, kwa sababu mabenki yetu hayajaenea nchi nzima, kwa hiyo tunawarahisishia wananchi kwa kuruhusu benki kufanya kazi na mitandao ya simu.
Aya, asante. Asante.
Kazi ya TEHAMA ni kuwezesha shughuli zingine zifanyike kwa namna ambayo bila TEHAMA ingekuwa ni ngumu kufanya kazi hizo. Ndio maana kwa mfano kupitia TEHAMA tunaweza kununua bidhaa mtandaoni. Mfanyabiashara wa bidhaa fulani anatumia platform hii kufikisha fedha na wakati huo kufanya mawasiliano ile bidhaa ifike mahali ambapo inatakiwa kufika.
Mheshimiwa Nape, kwenye hiyo mikataba wanakubaliana riba. Riba ile ni ya benki ama riba ni ya kampuni ya simu?
Kazi ya makampuni ya simu hayawezi kufanya biashara ya mkopo. Anayedili na riba sio kampuni ya simu. Anayedili na riba ni yule mwenye leseni ya kutoa mkopo. Yeye ndio amepewa masharti na Benki Kuu aendeje, afuateje masharti.
Sawa.
Kwa hiyo huyu hapa ni mwezeshaji wa biashara tu.
Aya, nirejee kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha. BOT ina mwongozo wowote kuhusu riba au benki inaamua kuanzia 0% ya mkopo mpaka 100%, yaani kwamba umekopa 100,000 na utalipa laki? Kuna sharti lolote kutoka BOT au hakuna? Kwa hiyo benki inaweza ikasema 80%, 90% au 100%. Kuna mwongozo wote au hakuna?
Mheshimiwa Spika, masuala yote yanayohusiana na riba kuna sheria ambazo zinalinda walaji, lakini soko linaamua masuala ya riba.
Mheshimiwa Waziri, je, nitakuwa sahihi nikisema hivi, nchi hii hatuna mikopo kausha damu kwa sababu hata Benki Kuu inajua soko linajiendesha yenyewe? Nitakuwa niko sahihi?
Mheshimiwa Spika, kisheria hatuna mikopo kausha damu. Kausha damu ni mimi naenda kuchukua fedha kwa Nape afu nakaushiwa damu kwa kufuatana na makubaliano niliyokubaliana na Nape. Damu.
Swali langu lilikuwa kwamba mimi kama mwenyekiti wa kitongoji ninazo fedha zangu na naamua kukopesha kwa 100%. Sikosei popote kwa sababu hakuna yani sheria inayokosea wala mwongozo wowote. Kama ambavyo benki, ngoja waheshimiwa bunge, kama ambavyo benki pia inaruhusiwa kuanzia 0 mpaka 100. Kwa hiyo hiyo iko sawa, nimeelewa sawa sawa.
Ukifanya hivyo Mheshimiwa Spika, unakosea kwa sababu mikopo yeyote, tusikilizane. Ukifanya hivyo unakosea kwa sababu mikopo inatawaliwa na sheria, utakuwa huna leseni ya kufanya hivyo.
Asilimia yoyote anayotaka inaruhusiwa, isipokuwa huyo ambaye hana leseni ndio haruhusiwi. Nimeelewa vizuri? Hoja ni leseni, hoja ni leseni.
Mheshimiwa Spika, hata mwenye leseni sio asilimia yeyote, lazima azingatie mwongozo.
Mheshimiwa Waziri, sasa hapo umenichanganya kidogo, kwa sababu kama hakuna mwongozo, maana yake hata mabenki yanaruhusiwa kutoza riba yoyote, kwa sababu si ni soko liko wazi, kwa sababu yenyewe yana leseni.
Ingekuwa hivyo kungekuwepo na fluctuation kubwa sana ya riba kwenye mabenki. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye mabenki kuna range ambayo mabenki yanatumia na yanaenda kufuatana na mwongozo. Ingekuwa hivyo hata mabenki kungekuwepo na kausha damu.
Mimi ninafikiri kwamba mawaziri hawajafahamu adha inayowapata Watanzania hususan wanawake kwenye makampuni ya simu. Kwa mfano, sijui kama ni sahihi kuitaja kampuni, ina kitu kinaitwa Tigo Nivushe, inakupa pasenti, unakopa milioni 1 unalipa kwa asilimia. Kwa hiyo swali linakuja, ile asilimia inachukua kampuni ya simu au huyo mtu ambaye ameingia ubia na hiyo kampuni ya simu? Lakini hii kausha damu ni kitu halisi na kipo. Mtu anatoa leo, mwanamke anayekopa labda sasa 100,000, ndani ya siku 2 anatakiwa alipe 150,000.
Hoja ya mtoa hoja ni masuala yaliyoko mtaani ambayo watu wanakopeshwa hela kidogo, riba inakuwa kubwa na kwa muda mfupi. Hili ndio ambalo serikali inatakiwa ilione na ione namna ya kufanyia kazi, na wale watu hawana leseni aidha ya BOT au ya taasisi yote ya fedha. Na hao, Mheshimiwa Spika, ndio wanaosababisha hii kausha damu, kwa sababu haiko katika mfumo rasmi.
Mikopo hii ina mvuto sana kwenye simu na ni rahisi sana kwa yeyote kuaccess. Ziko zinaitwa nyingine Kisasi Microfinance, Zango Trading, kuna Mkopo Faster, Credit Lend na kadhalika na kadhalika, lakini zinachaji asilimia 80, 80%. Ukikopa leo shilingi 40,000, baada ya siku 7 unatakiwa wewe unaanza kulipa. Unapochelewa wanaanza sasa kusambaza jina lako kwa ndugu jamaa na marafiki au yeyote ambaye yuko kwenye listi yako. Ndio hapo tunaona kwamba simu au wenye simu wanashirikiana.
Mikopo hii, Mheshimiwa Spika, taasisi nyingine zina ofisi, zina leseni. Mfano, mikopo iliyoandikwa Oya, Kausha Damu, Kichefuchefu, New Answer, wana ofisi. Na wana ofisi, Mheshimiwa Spika, na wanachaji 60% mpaka 80%. Mheshimiwa Spika, mikopo hii unarejesha kila siku, ndio sharti la kwanza. Siku unarejesha 22,000 kwa siku mpaka ikifika tarehe 30. Siku moja ukivusha hujapeleka, Mheshimiwa Spika, wanakuja na gari wanabeba kitanda, godoro na kila kitu.
Upande wa serikali tumechukua hatua na tunaendelea kuelimisha watu, lakini iko hoja ya msingi upande wa wananchi ambao wanakwenda kuchukua hizi huduma. Kama alivyosema waziri wa fedha, wengi wao wakienda kwenye taasisi ambazo ni legit, kwa kuwa wameshafikia ukomo wa kukopa, hawaendi huko. Matokeo yake wanakwenda kufanya utaratibu na watu pembeni ambao kwa mujibu wa sheria ni makosa.
Haya, Mheshimiwa Nape, tunapata changamoto ama ngoja amalize Mheshimiwa Waziri kwanza ufafanuzi. Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, moja niende kwenye hoja ambayo Mheshimiwa Felista alitoa. Kwa mujibu wa kanuni ya kuwalinda walaji, microfinance zote wigo wao wa juu kwa mwezi hawatakiwi kuzidi 3.5%. Mheshimiwa Spika, tumelichukua hili jambo sisi kama serikali, tunaenda kulifanyia kazi kwa kina zaidi. Na Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuboresha zaidi, tutafanya semina ya wawakilishi wa wananchi na taasisi zote za kifedha ili tukubaliane kuhusu jambo hili.
Haya,
Tukubaliane ili waheshimiwa wabunge waziambie taasisi zangu zote ni namna gani wanataka wasimamie, ni namna gani wanataka sheria ziwe zisimamie vizuri maslahi ya wananchi wanaowawakilisha.
haya, asante sana. Hii hoja ya mikopo hii yenye riba kubwa sana si hoja tu kwa maelezo yaliyotoka hapa, si hoja tu ya wale wanaotoa mikopo kwa urafiki, kwa kujuana ama kwa kijijini yuko mtu mmoja. Taasisi za kifedha Pia zinadai riba kubwa hata zenye leseni. Na sasa kwa sababu zile leseni zinavyotolewa zinatolewa na upande wa serikali, hili ndio jambo linatakiwa kwenda kutazamwa. Kwa nini? Kwa sababu hata yule mwingine, kama hii taasisi ambayo imesajiliwa inaweza kusema riba mpaka 80%, yule wa kijijini sina yeye atafanya hivyo, kwa sababu hata huyu mwingine ndicho anachofanya. Hata yeye wa simu kama anafanya hivyo, na yeye ndicho atakachofanya, kwa sababu ulichofanya ni kwamba hujaenda kwa mwenye simu, umeenda kwa huyo ambaye anayo mkononi. Sasa mwanzo mimi nilikuwa nimeelewa ni wale wanaweka tu matangazo mahali vibao wamebandika, na sio hawa ambao wana leseni. Lakini kwa maelezo yaliyotoka kwa waheshimiwa wabunge, hata wenye leseni bado wanatoa mikopo ya aina hii. Sasa wale mnao uwezo wa kuwafuatilia, na hilo kwa sababu mnao uwezo wa kuwafuatilia, tusiwasukumie tu wananchi kwamba wananchi wenyewe wanakimbia, wananchi wenyewe wanakwenda, wananchi wanakwenda kwa sababu hawana namna nyingine. Na kwa sababu sote tunakubali kwamba taasisi zetu za kifedha hazijafika huko. Mheshimiwa Waziri, umehitimisha hapa vizuri, na ndio maana nafikiri umesikia makofi mengi hapa. Serikali ilichukueni jambo hili kwa uzito unaostahili, kwa sababu wananchi wanapata tabu.